Kwamba haya mambo ni mambo ya kuonekana. Yaani huwezi kumwambia mtu mimi fundi umeme afu umeme ukawa hujui. Kwa hiyo ukipewa kazi ukipigwa shoti shughuli inakuwa yako wewe na mkeo. Hizi kazi zitaki maneno mengi sana. Hizi kazi nataka zionekane. Unaongea sana, hii sio Bongo Flava kwamba unaimba peke yako, unatoka kwenye beat producer anakurudisha, hamna. Kazi ya Mawio imechukua nchi tatu, ina Tanzania, ina Kenya na ina Morocco. Na kote tumeenda, misimu imekamilika, iko Azam, Bombo Jilipo. Sasa kuzungumza sana, producer mwenzangu kazungumza hapa, ya toki yake nikiona naona kama hapo kwenye assembly. So mbaya. Safi. Mimi kwenye upande wa kazi ilikuwaje, ikoje kazi, ni swala la director Ibrahim Oswald. Nimekutoa kwenye nchi duniani uje ufanye hii kazi, kwa hiyo utakuja kuzungumza mawili matatu. Upande wa kuu atazungumza director mwenyewe, lakini upande wa wahusika Uncle Shamte nitakuomba baadaye utakuja utuzungumza kwenye upande wa wanaume. Bi Patricia endelea kula keki. Upande wa wanawake utazungumza Batuli. Tutakuja kuzungumza machache fulani tu hivi ambapo upendo ulivyokuwa, timu ilivyofanya kazi na kazi zinajieleza. Sharaf kwa director Easy, kitu ambacho nataka nikizungumze ni kwamba kitu ambacho watu hawakijui. Sisi tulipata changamoto kubwa sana wakati tunaifanya hii kazi, lakini ukiangalia namna tulivyoifanya hii kazi ndio unajua sisi tumemachua kiasi gani. Changamoto kubwa iliyotukuta kwenye hii kazi, tumefanya hii kazi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumechanganyikana Wakristo, Waislamu. Kwa sheria za Zanzibar uruhusiwi kula mchana wa Ramadhani. Ukila unakamatwa kama Ramadhani ya tatu, unatoka mpaka mwakani Ramadhani ya tatu. Watu kwa wanakula kama bangi. Lakini mkikamatwa inapigwa simu kwa share, nimekuonyeni mara tatu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini tulipambana nayo. Tukiwa katikati tuna shoot tulimpoteza hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya pili, Mwinyi. Lakini kwa heshima ule mji na heshima ya cheo chake ikabidi tuomboleze ndani ya siku 7 bila kufanya kazi ya namna yoyote. Lakini hiyo pia kwetu haikuwa kizuizi cha namna yoyote. Tukiwa set siku ya pili tu, cinematographer kama sio DOP alipata matatizo, aliumwa kwa kiasi kikubwa sana. Yani manake anaumwa, sisi tunamwombea dua, sala na maombi mengi sana. Lakini pamoja na yote hayo, sisi bado haikuwa kama kigezo. Hii inamaanisha kwamba meli yetu sisi meli ya Kigiriki ikitoka Spain itafika Mombasa. Kwa tulifanya kazi vizuri na tukaimaliza vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa kusema kazi imefanyaje, iko vipi na vipi na vipi na vipi, hiyo kazi ya Kapombe na mwenzake Big Sheshe. Kazi nzuri na inajieleza. Mkae mkao wa kula. Yaani producer mnaochukulia poa, yaani kwa sababu ukiwaita watu ukisema mwanangu ana nidhamu, wakaja wageni asalimie, inaonekana sio ana nidhamu hana, si ndio? Kwa hiyo haina haja ya kusema sana, unajua mimi kazi yangu bwana, hapana. Kazi ionekane, watu wote waione, alafu waseme hii kazi nzuri. Kazi si imeanza kwenye teaser bwana. Azam walikuwa wana teaser, au sio? Teaser zilikuwa mbili, au sio? Teaser ya connection na Mawio. Au wenyewe mnasemaje? Hiyo si kila baada ya dakika mbili tunakupa bahasha, kama utake ndio hivyo hivyo. Kwa kikubwa mimi nashukuru sana, nichukue fursa hii tena nyingine adhimu na aushi kushukuru timu yangu. Mmejua kuniheshimisha.
Hakuna kazi ambayo imewahi kufanyika au ipo sasa hivi au itakuja ikazidi ubora Connection. Nikisema hakuna, wengi wetu tunafahamu kazi nzuri ina criteria zipi ambazo unaweza ukaziangalia. Kwa hiyo kama unaamini kuna kazi ilishawahi Kupita ile kazi bwana ni nzuri, au kuna kazi ambayo ipo, au kama unaamini kama producer hapa bwana, hii Mawio itakuja itainani connection, basi milango mimi naiweka wazi, na nimesema sichagui msimu, umeelewa? Uzuri kwa Azam, msimu mmoja una episode ngapi? Mimi kama ukinipita episode 20 unaizungumzia shilingi ngapi? Ambazo ni fund za watu hizo. Siyazungumzi haya kwa sababu producer ana mdomo anaweza akaongea, bali ni ubora na ukubwa wa kitu ambacho tumekifanya. Na wakati madam hapa anaongea, wakati ananitambulisha, nadhani wengi wenu mlikuwa kimya kupay attention kumfahamu Adamu ni nani. Kauli yake ya kwanza alisema Adamu ni mtaalamu wa masoko. Kuna mtu aliongelea kuhusiana na cover yetu hapa. Mimi ningependa kumpa masterclass ya bure kuhusiana na branding. Tusikalili inapokuja kwenye swala ya kutengeneza artwork. Hili ni moja kati ya somo lingine ambalo ningependa kumpa producer mwenzangu hapa, maana aliongelea tokea akasema tuko kama kwenye graduation. Na kweli leo ni graduation kwa sababu kuna kazi zinaondoka, nyingine zinafanyaje? Na pengine kumwambia bwana Gabo, ndio mara ya kwanza tumekutana na kufahamiana, ila show unayo. Na ujipange. Una mwezi mzima kutoka tarehe 2 mwezi, tarehe 6 mwezi wa 5 mpaka tarehe 2, una wiki 3 za kujipanga. Kwa hiyo una uwezo wa kuboresha zaidi. Kama kuna kipande ukaona kwamba huku tunarudi tena, ukifanyia jambo lingine. Lakini leo inategemea mpaka una budget. Hao mambo huwezi kufanya hivi hivi. Tukija kwenye swali la pili, unatoa wapi ujasiri? Ameuliza kaka hapa Chiku. Nadhani swali lako limeshalijibu. Sio mimi. Mimi naweza nikajitoa, bali ni kazi ambayo nimeifanya. Umeelewa? Na kujiamini huku, mimi sio kwenye kazi tu. Ingekuwa kwenye ngumi watu wanasemaga unampandia mtu uzito. Nadhani watu wa ngumi wanakuwa wanaelewa. Kama bondia hapa yupo uzito wa juu, unaweza ukafanya mazoezi ya kuongeza uzito ukafanyaje? Ukampandia. Kwa hiyo mimi kwa kujiamini huku sizungumzii tu kwenye ubora wa kazi, nazungumzia mpaka performance, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi naijua sanaa ilivyo. Na nikizungumzia swala la kumpandia mtu uzito, basi inawezekana mkasema bwana, huku kwenye connection tumekushindwa kwenye producer, basi twende kwenye kuigiza pia. Hiyo challenge mimi nafanyaje? Naiweza. Kwa hiyo kwa kumaliza tu, kwa hiyo naomba tu nimalize kwa kumaliza tu, aliongea director wa Mawio kwamba inabidi tufanye kazi kweli kwa ubunifu. Kitu cha kwanza ukitaka kujua connection ubunifu umefanyika ni jina tu lenyewe connection. Basi. Kwa sisi watu wa marketing tunasema anything which is unseen is unsold. Kwa hiyo Maudhui yetu Kiswahili. Okay. Chochote ambacho hakisemeki au hakitazamiki basi iko akifanyaje? Hakiuziki. Kwa hiyo sisi sehemu ya kwanza ndio maana nasema kwamba hii ni tamthilia bora. Kwenye jina tu, nitafutie tu, tafuta jina popote tu pale. Jina tu connection. Ukishasikia connection tayari akili yako inaanza kufanya kazi. Sasa utajiuliza humu ndani ya tamthilia kweli connection hizi au connection zipi ambazo zimefanyaje zimeongelewa. Lakini kitu kingine cha mwisho niseme tu, niwashukuru Azam Media kwa kuweza kutupa nafasi hii, na niwaahidi yoyote, na sio kazi moja tu, kama hata kuna kazi 10 wewe njoo, na kama labda saa nyingine wewe ni msanii umeamua kuproduce, inawezekana sio kazi yako, hata kuna kazi nyingine ambazo uliwahi kushirikishwa, unaamini zile ni bora, njoo nazo pale pale. Milioni 1 kwenye kila episode Inatoka.
Tamthilia hii inakwenda kuanza tarehe 6 ya mwezi wa 5. Imeandaliwa na Adam Kibaro pale. Huyu kijana ni mfanyabiashara, ni mtaalamu wa masuala ya masoko, ambaye baada ya kulisoma soko kwa muda mrefu sana akaona kwamba kuna pengo sehemu, na yeye akaona ni vyema aje alizibe pengo hilo. Akafanya utafiti juu ya masahibu na visa mbalimbali wanavyokutana navyo wanandoa, na akagundua kuwa kuna kitu cha kuwajuza watazamaji ambacho pengine kinaogopa kusemwa kutokana na maudhui yake. Akasema yeye, hebu wacha aje akiseme kupitia tamthilia ya Connection. Hivyo yeye akaamua kuja na tamthilia ya Connection, tamthilia iliyojaa usaliti uliokubuhu baina ya wanandoa na baina ya marafiki. Tukisema usaliti uliokubuhu ni usaliti ambao ukitendewa unaweza usidhani kwamba hivi ni huyu kweli aliyonifanyia hiki kisa, lakini Adam kaja na hicho kitu. Pengine kupitia tamthilia hii ya Connection, watu wengi watakwenda kubadili mifumo yao ya maisha. Wataanza kujifunza ni nani wa kumwamini na nani sio wa kumwamini. Tamthilia hii inakuonyesha ni kwa namna gani rafiki yako kipenzi, watu wako wa karibu, watu wako ulioshibana nao sana, na pengine unashare nao siri za ndani kabisa, wanavyoweza kukuumiza, wanavyoweza kukufanya ujutie kuishi na ukasema maisha sasa basi. Ni tamthilia hii ya Connection. Niwaambie tu, kama tungekuwa na uwezo wa kutembea barabarani, tukawa na uwezo wa kuisoma mioyo ya watu, hapana shaka tungeogopana. Pengine wengine tungeogopa kuolewa, na wengine wangeogopa kuoa, na wengine wangeogopa kabisa kuwa na mahusiano. Sasa kwa sababu uwezo huo hatuna, tutajifunza mengi kupitia tamthilia hii ya Connection itakayokujia kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili usiku kupitia chaneli ya sinema zetu. Tamthilia hii imechezwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini imechezwa katika maeneo ambayo yanavutia kutazama, maeneo ya usasa kweli kweli, kwa sababu tamthilia hii ni ya kisasa na watu wake ni wa kisasa. Hongera sana Adam Kibaro. Hiyo ni sababu nyingi sana itakayofanya kwa nini usalie nasi kupitia tamthilia hii ya Connection. Na sasa tuitazame tamthilia ya Mawio. Ndugu yangu Gabo Zigamba, mwandaaji wa tamthilia hii. Tamthilia hii inafurahisha na inatafakarisha. Pengine labda ni kutokana na historia ya Gabo mwenyewe, kwa sababu alikuwa na hamu kubwa sana ya kuja Azam TV kuonyesha uwezo wake kwa Watanzania. Gabo ni miongoni mwa producers ambao wamekwisha leta zaidi ya kazi 3. Gabo, hii ni kazi ya ngapi kwako? Kazi ya 4, ya 5? Kazi ya 4. Alileta kazi ya kwanza, haikupita. Akaleta kazi ya pili, haikupita. Akaleta kazi ya tatu, akasema labda kazi hii ya tatu, hebu wacha nitengeneze season nzima, episodi 13, lakini zote ziliishia kabatini. Mtaona ni kwa namna gani alivyo na hasira ya kazi. Kazi zote hizi aliwekeza pesa, alilipa crew, alilipa wasanii, alilipa locations, alilipa administration, alilipa kila kinachohitajika katika kazi. Ni mamilioni ya hela ameyaweka kabatini, lakini kwetu sisi tunasema huyu ni mthubutu kweli kweli, ambaye tasnia hii inamhitaji na inataka watu wenye uthubutu, watu wenye ari, watu wenye uchungu na tasnia kama Gabo Zigamba.
Alipokuja na tamthilia ya Mawio alisema, ndugu zangu Azam, nakumbuka wakati tunazungumza naye tukiwa kwenye kamati yetu ya maudhui, alisema amechoka kutazama tamthilia ambazo watu wanahama kutoka sebleni, wanaingia chumbani, wanakwenda kwenye supermarkets, wamebadilisha sana, utawaona club. Kasema hizo tumezifanya sana toka sinema zetu tulivyoanza kuonyesha tamthilia mwaka wa 2021 mpaka sasa, amekuwa akiona vitu hivyo hivyo. Akasema wacha nije na kitu cha pekee, na kitu hicho cha pekee ndio hii tamthilia ya Mawio. Tamthilia hii ya Mawio imejikita katika kuonyesha mila, tamaduni na mifumo ya maisha ya wakazi wa Zanzibar kupitia kisiwa cha Unguja pamoja na Lamu. Huku hakusemwi kwa maneno, bali watu wamekwenda kule. Kuna hadithi zinazungumzwa, zinaishi kule. Kuna wasanii wanaishi kule. Utawaona kupitia tamthilia hii ya Mawio. Ndani ya visiwa vya Unguja, ndugu zangu watazamaji, mabibi na mabwana ambao mko hapa, kuna utajiri mkubwa mno wa mila na utamaduni, lakini pia kuna utajiri mkubwa sana wa vivutio vya utalii ambavyo vinawafanya watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja Tanzania, wanakwenda Zanzibar kutazama utamaduni, kutazama mila, kutazama vivutio vya utalii vilivyoko Zanzibar. Lakini sasa sisi tunaenda kuwa chachu ya kuambia kwamba kuna zaidi ya kile ambacho mnakuja kukiona. Pengine wale watembeza watalii hawawafikishi huko, hawawaambii, hawawaonyeshi, lakini tamthilia ya Mawio itawaonyesha na itakuwa ni miongoni mwa kazi ambazo siku moja tunaamini wakubwa, serikali yetu itasema asante tasnia ya filamu kwa kutusaidia kukuza sekta ya utalii nchini. Licha ya hayo ambayo nimeyazungumza, historia ya Gabo mwenyewe inatupa somo gani? Inatupa somo kubwa sana la kuipenda kazi yako, kuipenda fani yako na kuifanya kuwa kipaumbele kwako. Tunaamini kabisa sisi Azam TV na kamati nzima ya maudhui, kama ingekuwa ni kutengeneza pesa, kama ingekuwa ni kuingia katika tasnia kwa lengo la kutengeneza pesa, kwa lengo la kujilimbikizia pesa, kubadili mifumo ya maisha kupitia kazi yako moja tu, basi Gabo na timu yake wasingekuwepo hapa, wasingekuwepo kabisa. Leo hii Gabo asingeweza kufanya kasti kama ambayo ameifanya hapa, ambayo tunaamini producers wengine walikuwa wanaogopa, wanajiuliza, nitaweza vipi kumshawishi Barnaba aingie katika kazi yangu akiwa ni miongoni mwa wanamuziki bora anapendwa kabisa nchini, gharama yake itakuwaje? Pengine anaweza akataka pesa kubwa kuliko hata ambayo sisi Azam tunaitoa kwa episode moja. Pengine wangejiuliza, ndugu yangu Batuli, mdogo wangu, nimuingie vipi aweze kuingia katika kazi yangu? Dada yangu Isha Mashauzi, nimekuona. Naweza vipi kumuingia Isha Mashauzi? Tunajua ni mamalishe, mfanya biashara, MC, mwanamuziki. Aviache vyote hivyo kweli aje kwangu kwa ajili ya kufanya tamthilia yangu? Watu wengi wangekata tamaa. Lakini nampata vipi Anko Shamte? Umaarufu wake wote huo, ukubwa wake wote huo, namuingia vipi? Lakini kwa sababu wote hawa na wengine wengi ambao wako katika tamthilia hii ya Gabo Waliiona nia thabiti ya Gabo, wakasema hebu acha tukusapoti Gabo. Ndio maana tunamuona Rushaina, tunamuona mzungu wetu hapo, tunamuona dada anayeongoza Tanzania kwa kuendesha bike na wengineo wengi. Waliona dhamira ya dhati ya kuleta mapinduzi katika tasnia, wakasema wacha tuwe sehemu ya mapinduzi ambayo Azam TV wanataka kuyaleta kupitia tamthilia ya Mawio. Hongereni sana kwenu Gabo, hongera sana kwa timu yako, na hakika timu yako imesheheni ufundi. Asante sana Mama Patricia, sauti yako ya dhahabu kuiweka katika tamthilia hii ni jambo kubwa sana ambalo sisi tunalithamini sana. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Hamisi Mwema. Hamisi Mwema, naomba usimame. Hansi, naomba usimame. Hansi, naomba usimame. Hawa vijana wawili wameshiriki pia katika uandaaji wa filamu yetu ya kimataifa ambayo imekuwa chachu kubwa sana katika kuleta utalii, kuongeza utalii na kukuza sekta yetu ya utalii nchini kupitia Tanzania Royal Tour. Wamekubali kuwekeza nguvu zao kwenye tamthilia hii ya Mawio. Tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya chachu na mabadiliko ya kazi zetu za sanaa kupitia tamthilia hii ya Mawio, na hapana shaka producers mmewaona, mmeona uthubutu ambao Gabo amekuja nao, na nyie uchukueni kama chachu, tokeni Dar es Salaam, nendeni nje, nendeni nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Kuna hadithi huko, kuna mandhari huko, kuna maisha huko. Waandishi, tunaomba muutengeneze ulimwengu wenu nje ya Dar es Salaam. Hatusemi kwamba Dar es Salaam hakuna hadithi, kuna hadithi nzuri sana, ndio maana Connection ikaja na hadithi yake Dar es Salaam. Lakini hebu tulete ladha tofauti tofauti. Sasa hivi kila mtu anaizungumza Bunji. Bunji kaweza vipi? Mawio kaweza vipi? Hata ninyi huko mliko mnakonisikiliza na kunitazama mnaweza vile vile. Tamthilia hii ya Mawio itakuja kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 6 na itakuwa ikiruka kila siku za Ijumaa mpaka Jumapili saa 1:30 usiku, ikiipokea tamthilia ya Siri ambayo nayo inaendelea kufanya vizuri, na hongera sana kwa timu Siri. Ndugu zangu, kama tuna uwezo wa kutengeneza kazi nzuri zikasifiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikahusisha wasanii pendwa Tanzania, na hao hao wakatumika katika kutengeneza matangazo mbalimbali ya biashara ambayo tunayaona katika platforms mbalimbali, iwe digital au mainstream, tunawaona wasanii wetu pendwa wanahusika huko. Nichukue nafasi hii kuyaomba kwa dhati kabisa makampuni na taasisi mbalimbali tushirikiane na Azam TV kuwekeza katika kazi hizi za sanaa, kuwawezesha wasanii hawa, kuwawezesha producers hawa waweze kupata pesa ya ziada nje ya Azam TV ili tuyaone maisha yao yakibadilika.